Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ileje oye!
Oye.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Mkuu wa Gereza, kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati mno kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Tumekuta eneo letu liko salama, kwa maana ile eneo ambao tunawahifadhi wapendwa wetu liko salama, lakini mazingira pia yako vizuri, kwa maana ya ukuta ambao umeendelea kuujenga, tunawapongeza sana. Kwa hiyo mimi pamoja na viongozi ambao tumeandamana nao, ninaomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkubwa wetu mwenyekiti wa UWT wa mkoa ili aweze kutoa ujumbe kisha tukabidhi. Karibu mwenyekiti.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
CCM oye!
Oye.
Ileje oye! Ulinzi oye! Awali ya yote, ndugu mkuu wa gereza pamoja na maafisa wetu, kaimu mkuu wa wilaya, ndugu yetu, viongozi wote tuliofuatana nao kutoka ofisi ya UWT mkoa, viongozi wote wa UWT wilaya, katibu wetu wa mbunge Bi Neema Mwandabila, mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe. Tunayo furaha kubwa sana kufika hapa. Tunayo furaha kufika hapa kukutana nanyi viongozi wetu, lakini pia kuona kama alivyozungumza katibu wetu, hali ya gereza likiwa katika hali ya ushwari na usalama mkubwa. Tumekuja sisi hapa, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, kwa jina naitwa Justina Kasunga. Tumekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Neema Mwandabila ambaye ni mbunge viti maalum katika mkoa wetu wa Songwe. Kama alivyoeleza mkuu wa gereza, alishatembelea hapa na akayaona mambo ambayo kwa kweli yalimgusa kama mama, Akaona uchungu fulani, akaguswa kiasi cha kwamba uweza kutoa msaada wa magodoro 50 na blanketi 60 kwa ajili ya ndugu zetu waliopo katika gereza hili la Ileje. Ni moyo wa ukarimu, ameonyesha moyo wa ukarimu, ameonyesha moyo wa upendo kama mwanamke, na kwa kweli tunampongeza. Mimi kwa niaba yake tunampongeza kama mwenyekiti wake wa UWT mkoa wa Songwe pamoja na timu nzima ya wanawake tuliopo hapa. Tumeona umuhimu wa mama jinsi alivyokuwa na uchungu jinsi mbele ya watoto wake ambao pia ni wafungwa waliopo katika gereza hili. Kwa naomba tukabidhi haya magodoro pamoja na blanketi, na katibu wa mbunge uwe karibu hapa, tukiongoza tukishirikiana katika kukabidhi, tutakukabidhi.
Mimi nakushukuru sana mwenyekiti wa UWT mkoa kwa kitendo hiki ambacho ni historia.
Amina. Amina.
Sisi kama serikali tunasema tunaipongeza juhudi za Mheshimiwa Mwandabila kuleta msaada huu ambao ni mkubwa kama unavyoonekana.
Amina. Amina.
Nikushukuruni sana, mtufikishie salamu hizi. Sisi kama serikali tumepokea msaada huu na utafika kwa walengwa.
Amina. Amina.
Asanteni sana, tukushukuruni sana wote.
Amina.
Asante sana.
Asante.
Kwa ujumla wake.
Kwa jumla.
Labda baada ya kitendo cha mimi kukabidhiwa kama serikali, sasa ndugu mwenyekiti, nipende na mimi kumkabidhi mkuu wa gereza vifaa hivi ambavyo tumeshatajiwa jumla yake magodoro 50 na blanketi 60. Ndugu mkuu wa gereza, na kuomba sasa upokee mzigo huu, labda tuukamate kwa pamoja. Pokea mzigo huu ikiwa ni msaada jinsi Chama cha Mapinduzi kinavyopenda watu, na ndio maana kwa kupitia viongozi wa chama kwa kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wamefikisha msaada huu kwetu kama serikali, na sisi tunakukabidhi magodoro haya 50 na blanketi 60.
Nashukuru sana.
Hongera sana na kushukuruni sana sana sana.
Nashukuru. Mimi kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza na kwa niaba ya maafisa wangu na askari wa gereza Ileje, natoa shukrani zangu za dhati kubwa sana kwa Mheshimiwa mbunge Mwandabila na kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe kiongozwa na mwenyekiti wa UWT mkoa wa Songwe. Nasema nawashukuru sana kwa kweli, dhamira yenu ya kusema Tanzania mpya inakuja ndio hii. Bila kutenga wala kugawa watu.
Naomba mfikishe salamu zangu za shukrani kwa Mheshimiwa mbunge na kwa chama kwa ujumla na kwa serikali kwa ujumla. Sema tu kwamba ndugu zenu wa magereza wako pamoja nanyi. Sisi ulinzi umeimarishwa na tunaendelea kujitoa muhanga kwa kila jambo, kuhakikisha kwamba tunajitegemea kwa chakula, na kama hivi serikali na chama kinazidi tuongezea uwezo wa kuweza kujitegemea.
Amina.
Tunawashukuruni sana.
Asante.
Asanteni sana, msichoke, msaada huu uwe mwanzo wa mbio ndefu za maendeleo ya kujenga nchi yetu.
Amina.
Asanteni sana.